Nichukue nafasi hii niwapongeze sana RUWASA kwa kuja kusaini mkataba huu ofisini hapa. Siku za nyuma mikataba ilikuwa inasainiwa kwenye maeneo ya vificho, lakini sasa hivi mikataba inasainiwa eneo la wazi na Watanzania wanajua kwamba leo hii tarehe 25 mwezi wa 5 kuna mradi wa maji umesainiwa ambao utasaidia kupeleka maji kwenye eneo la Chimala. Kwa hiyo nipongeze sana meneja wa RUWASA wa mkoa wa Mbeya Engineer Hans na timu yake, lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Aweso kwa kuamuru mradi huu uje usainiwe hapa hapa mkoani Mbeya. Na sisi tunamhakikishia kwamba mradi huu tutasimamia vizuri, na tunazo taarifa ya mkandarasi kwamba huko alikotoka ametekeleza miradi vizuri sana. Sasa ni imani yetu hata mradi huu wa Chimala atatekeleza vizuri. Sasa sisi tukuombe mkandarasi kwamba mradi ukamilike kwa wakati, tusiwe na visingizio vingi. Na niombe RUWASA na nyie matakwa ya mkandarasi yote yaweze kutekelezwa kwa wakati. Alipwe vizuri advance payment yake, lakini pia aonyeshwe site kwa haraka, lakini pia aende akaone project na wakati huo ndani ya siku chache aanze mara moja ujenzi. Tuombe sana mkandarasi mradi uweze kukamilika.
Utekelezaji wa mradi huu utahusisha ujenzi wa miundombinu ambayo ni banio ambayo itakuwa na uwezo wa ujazo wa mita za ujazo 64,000, ujenzi wa tanki kubwa la ujazo wa mita za ujazo milioni 1,000 sawa na lita milioni 1, ununuzi na ulazaji wa mabomba kilomita 60, na ujenzi wa vituo vya kuchotea maji na ulazaji wa mabomba ya kuanzia milimita 25 mpaka milimita 315, na pia ununuzi wa gari dogo kwa ajili ya chombo cha kusimamia mradi huu pamoja na vifaa vya ofisi. Mradi huu ujenzi wake utagharimu jumla ya shilingi bilioni 4.54 na utatekelezwa kwa miezi 9, ambao kwa kukamilika kwa mradi huu utahudumia wakazi wapatao 38,086 na utaongeza hali ya upatikanaji wa maji kwa wilaya ya Mbarali kutoka asilimia 54.8 iliyo sasa hadi asilimia 62.6, na pia kimkoa utaongeza hali ya upatikanaji wa maji kutoka asilimia 64.3 hadi asilimia 66.
Kwa heshima mliotupa kutupa huu mradi, tutahakikisha kwamba mradi huu tunautekeleza kwa muda uliopangwa ambao ni miezi 9 bila kutetereka au kupungua. Kikubwa zaidi ambacho tunakiomba kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakuomba ushirikiano wako kwanza na timu yako nzima, lakini kikubwa tunaamini tutapata uwezeshwaji tuweze kupata uwezeshwaji mapema ili na sisi mipango yetu huku isiweze kukwama.